Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Juliana Shonza amewataka viongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kushirikiana na kamati nzima inayoendesha uwanja wa Nyamagana kuja na mpango madhubuti wenye kuonyesha mapendekezo ya aina na matakwa ya jinsi wanavyotaka uwanja huo uwe katika mpango wa kudumu. Ameyazungumza hayo baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ukarabati wa uwanja huo ambao kwa sasa umefikia hadhi ya kuchezewa ligi mbalimbali ikiwemo ligi kuu.
Na sisi kama wizara tumekuwa tukihamasisha sana halmashauri zote zihakikishe kwamba zinaboresha viwanja, na ndio maana mwanzoni nimesema kwamba halmashauri hii ya Nyamagana ni halmashauri ambayo inapaswa kuiga mfano na halmashauri zingine zote ambazo tunazo, kwa sababu viko viwanja ambavyo vinamilikiwa na halmashauri, lakini ukivitembelea unakuta hata fensi hamna. Sasa ushauri ambao mimi nataka kuwapeni ni kwamba kwa sababu kiwanja hichi kipo mjini na katikati ya mji, mimi niwaombe sasa viongozi wote wa halmashauri mje na mpango mkakati, ile business plan ambayo itaendana na eneo hili ambako kiwanja hiki kipo. Msije na ile mipango ambayo labda kama ambavyo mmezungumza kwamba kujenga majukwaa hata ya mbao. Hapana, yaani hichi kiwanja ni potential kweli kweli, na hichi kiwanja kipo katikati ya mji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mkija na mkakati mzuri, mkiandaa business proposal ambayo ni nzuri, mkaandaa mpango kazi namna gani ambavyo mnadhani maboresho ya uwanja huu yakifanyika yataweza kuwashawishi wadau mbalimbali kuja kuwekeza kwenye kiwanja hichi.
Awali katika salamu za kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri, utangulizi na historia ya uwanja ikasomwa, huku mstahiki naibu meya wa jiji Mheshimiwa Biko Kotecha akifafanua zaidi, lakini pia akiomba kupatikana kwa wahisani watakaojenga majukwaa.
Kuanzia miaka ya 60 uwanja ulimilikiwa na serikali ya mkoa wa Mwanza na baadaye mwishoni mwa miaka ya 1979 uwanja ulimilikiwa na halmashauri ya mji wa Mwanza. Kutokana na uwanja wa Nyamagana kuwa na hali mbaya ya kimiundombinu katika miaka ya 90 na 2000, halmashauri ya jiji la Mwanza iliamua kuufanyia maboresho kwa kushirikiana na FIFA kupitia TFF.
Mheshimiwa Waziri, uwanja huu wa Nyamagana hapo awali ulikuwa na majukwaa hapa tulipo na kule mbele ya zege na simenti, lakini uwanja ambao ulikuwa hauna nyasi bandia. Stori ya uwanja huu, sisi na wenzangu wengi ambao tuko hapa na wengine wengi wachezaji wa timu kubwa, asubuhi mpaka jioni uwanja huu unabeba watu kwa mazoezi, wakubwa, wadogo na wazee. Kama ni gari lingezidiwa uzito wakasema teremsha, lakini kwa sababu ni uwanja hausemi, watu wanaingia kweli. Mheshimiwa Waziri, hapa ni eneo liko katikati ya mji, eneo liko center na watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali kwa sababu ni eneo la wazi. Lakini hata matumizi ya uwanja huu yalitumika kwenye kuhifadhi miili ya marehemu MV Bukoba, wote mnakumbuka eneo la wazi lilikuwepo na shughuli nyingi nyingi zilikuwa zinafanyika hapa. Hata Mwenge wa Uhuru ulifika hapo kwa sababu ya ukaribu wa eneo hili, kwa kutumika kwa ajili ya michezo, lakini kwa mambo mengi sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, ilifika wakati watu wakataka kubadilisha uwanja wa matumizi ya wa Nyamagana. Uwanja huu ubadilishwe matumizi, pajengwe hoteli. Uwanja huu ikiwemo mimi na wenzangu wengi tulipinga, lakini wapo viongozi sitaki kuwataja, walikuwepo wakati ule, sasa hawapo humu, siwaoni hata mmoja waliokuwepo, wa ngazi zote za wilaya na mkoa na wengine walikuwa mstari wa mbele kutaka uwanja ubadilishwe matumizi, pajengwe hoteli. Tulikataa kwa sababu tulisema hapa tumezungukwa na hoteli kama 8 ziko karibu karibu. Wakasema wanataka kuweka michezo ya ndani. Tukasema Mheshimiwa Waziri, michezo ya ndani iko michezo ya kuogelea, iko michezo ya darts, iko na table tennis ambayo Mtanzania wa kawaida anayekula mlo mmoja kucheza mle asingeweza, kwa sababu kwanza ni kulipia, alafu michezo yenyewe ni gari. Kama ni kuogelea, Ziwa Victoria iko karibu, angeenda akajitupa. Kwa nini alipe 10,000 aogelee kwenye bwawa? Ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi, Mheshimiwa Waziri. Kwa tuliangalia Watanzania wa chini kwanza. Mungu saidia, vita ilikuwa kali. Mimi ni mmoja wa watu nilitishwa sana, nilipelekeshwa sana, lakini kwa nguvu za Mungu uwanja ule hakubadilishwa matumizi. Kwa sababu gani? Nasema hili na nitaendelea kulisema hadi kifo changu. Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa waziri wa ardhi wakati ule, nilimpigia simu nikamwambia, Mheshimiwa, uwanja unaenda, watu wameshazunguka. Akasema nipokee Kamanga na gari binafsi niitie waandishi wa habari nitoe tamko. Nikafanya alivyosema nikiwa kama diwani. Akaenda kwa mkuu wa wilaya, hakwenda sehemu zinazohusika zingine, akatoa tamko, atakayeuza Nyamagana atamfunga jela miaka 5. Bahati mbaya sana muda ni mdogo, lakini ningetiririka na vifungu ambavyo alisema.
Sasa ilikuwaje bahati hiyo mpaka mheshimiwa akawa waziri akatoa tamko? Ni mambo ya Mungu. Lakini laiti asingekuwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli na uadilifu, angekuwa na tamaa ya pesa, angekuwa amejiingiza kwenye wale wengine, uwanja leo usingekuwepo, Watanzania wangekosa pa kucheza. Tumshangilie Dr. John Pombe Magufuli. Na tuendelee kumwombea kwa imani zetu, kila mtu, hata usiye na dini, ukishamaliza kwa Mungu unasema "Ee Baba tusaidie na Magufuli afanye kazi nzuri, Mungu ambariki na serikali yake."
Mheshimiwa Kotecha amemuomba naibu waziri kufikisha kilio cha wanamwanza kwamba kwa nini michezo ya kimataifa haifanyiki Mwanza na badala yake TFF wamekuwa wakifanya swala hilo liwe swala la Dar es Salaam pekee.
Ni shirikisho la soka la Tanzania. Tatizo kubwa ambalo tunalipata wana Mwanza, nasema haya kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi, lazima niseme. Michezo yote mikubwa ya kimataifa inapelekwa Dar es Salaam. Sio sawa. Tuna uwanja wa CCM Kirumba, Watanzania wa Mwanza na kanda ya Ziwa wana haki ya kuona kama Watanzania, lakini unakuta SportPesa ilikuwa ije hapo, amesema sasa ni Dar es Salaam. Ile sio chombo cha mkoa wa Dar es Salaam cha mpira, ni chama cha soka cha Tanzania. Wanakosea hivi. Wabadilike, waone kwamba ni Watanzania wote, si wa Dar es Salaam. Leo ukiangalia mambo yote mazuri, uwanja, marekebisho, michezo ya nje, Dar es Salaam. Hatuwezi kujenga nchi yenye viwanda kwa sababu timu zikija huku watakaa mahotelini, watalipa service levy ya jiji, watalipa kodi, fundi brush atabrush viatu, mama ntilia atalisha, babalisha atalisha, hoteli kubwa atalisha, muuza kuku atauza mayai kwa sababu watapata breakfast ya mayai. Uchumi wa viwanda utakuwa mwanzo. Lakini wasipokuja uchumi utakuwaje? Wanang'ang'ania Dar es Salaam kwa sababu gani sijui. Kizuri zaidi, Mheshimiwa Rais kaweka mandege ya kuchagua, unataka Bombardier, unataka nini Dreamliner au unataka Airbus. Sasa kuna haja gani ya mtu kusema kuna tatizo la usafiri Mwanza? Kwa sababu unachagua muda, unaweza ukacheza mechi ukaondoka na ndege ya 3 kasorobo ukarudi Dar.
Moja ya viwanja kongwe jijini Mwanza ni Nyamagana, ambao katika siku za hivi karibuni zipo kila dalili zilijitokeza kwa kutaka kubadilishwa matumizi, lakini shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimama kidete wakati akiwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo hii leo uwanja huu wa Nyamagana ni lulu. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.